Sana katika dakika chache za Badiliko Kamili. Jina langu naitwa Pastor Sam Gripper wa Total Transformation Ministry, na nichukue nafasi hii kukaribisha sana sana sana. Naamini kwa dakika hizi chache Roho Mtakatifu atatuhudumia katika namna isiyokuwa ya kawaida. Karibu sana.
Badiliko kamili. Total Transformation.
Katika dakika hizi chache nitakuwa nikikufundisha swala la ukubwa na ukuu wa rehema na neema za Mungu, na nitakaa kwenye kitabu cha Yona sura ya kwanza mpaka ile ya 4, ndipo mahali ambapo nitakaa, na sitasoma kitabu chote, sitasoma kitabu chote cha Yona, nitachukua tu baadhi ya mistari, nitapick mistari kadhaa pale, na kupitia ile Roho Mtakatifu atatufundisha sana. Natamani nianze kusoma sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Maandiko yanasema hivi: basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebuni, aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Tumeifahamu hii habari kwa muda mrefu sana, na kila mmoja amewahi kuisikia namna ambavyo Yona alionyesha ukaidi kwa wito wa Mungu, au alionyesha ukaidi kwa Mungu. Na nadhani ipo haja na sababu ya kujua kwa nini Yona alionyesha ukaidi. Sitaki kuamini kwamba Yona alikataa lile agizo kwa sababu alikuwa hampendi Mungu au kwa sababu alikuwa hajapevuka katika utumishi, kwa sababu kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 14 mstari wa 23 mpaka 25 inatuonesha au inatupa uthibitisho kwamba Yona aliwahi kufanya kazi baada ya nabii Elisha. Alifuata Yona na kina Amos na kina Hosea, hasa katika upande huu wa kaskazini wa taifa la Israeli. Alifanya kazi, alifanya huduma. Kwa hiyo hakuwa nabii mdogo, hakuwa nabii mdogo kwa maana ya kupevuka, hakuwa muoga, lakini kuna kitu ambacho kilisababisha Yona pengine akatae. Nilipokuwa nikisoma hii habari kwa undani na kufuatilia huku na kule, nikagundua kwamba Ninawi, mji ambao Mungu alikuwa anamwagiza Yona aende, ulikuwa ni mji muhimu sana wa dola ya Waashuru. Na Waashuru walikuwa ni taifa kandamizi linalokandamiza taifa la Israel kwa wakati huo ambao taifa la Israel lilikuwa limemwacha Mungu na kugeukia miungu mingine. Kwa hiyo taifa hili la Waashuru lilikuwa kama ni tishio kwa taifa la Israel. Kwa hiyo Waisrael walikuwa wanajiona ni duni sana mbele ya taifa la Waashuru. Na ukifuatilia vizuri kuanguka kwa taifa la Israel hasa upande huu wa kaskazini, taifa la Waashuru lilitumiwa na Mungu kama fimbo ya kuliangusha taifa la Israel na kuharibu kabisa identity ya taifa la Israel. Sasa Mungu anamtuma Yona aende akahubiri habari za toba kwa mji ambao ni mji wa watu ambao ni wakandamizi wa taifa lake, taifa la Israel. Na hapa nina swali la msingi sana la kukuuliza wewe kabla sijazungumza hiki ambacho nataka kuzungumza. Je, utakuwa tayari Mungu akuagize ukahubiri badiliko au ukahubiri ukombozi kwa watu ambao ni adui zako? Wengi huwa tunasubiri kuona adui zetu wakianguka, lakini hapa Mungu anamwambia Yona, Ninawi mji ule maovu yamezidi sana, na wewe unatakiwa kwenda kuhubiri habari za toba ili wale jamaa waweze kubadilika, na wasipobadilika mimi nitawaangamiza. Na Yona inatakiwa aende, lakini kwa sababu ametumwa kwa watu wasiowapenda, Yona anakuwa hayupo tayari kwenda. Kwa sababu ya kwa nini Yona anakataa ni kwa sababu alitumwa apeleke habari za badiliko kwa watu ambao yeye hakutamani kuona wanabadilika, kwa sababu alijua wasipobadilika watakutana na hukumu ya Mungu, na wakibadilika hawatakutana na hukumu ya Mungu. Na Yona hakuwa tayari watu wale wabadilike.
Badiliko kamili. Total Transformation.
Sasa sura ya kwanza mstari wa 3, maandiko yanaonyesha kwamba Yona anatoka Israeli, badala ya kwenda Ninawi anakimbilia mahali panaitwa Tarshishi. Na wataalamu wanazungumza kwamba kutoka Israeli mpaka Ninawi ulikuwa ni mwendo wa maili karibia 500, na kutoka pale Israeli kwenda Tarshishi ulikuwa ni mwendo wa karibia maili 2500, na Tarshishi ilikuwa inapatikana kusini mwa Hispania ya leo hii. Sasa utaangalia kiasi gani Yona alikuwa amedhamiria na kukusudia kuto kufanya lile agizo la Mungu, kiasi ambacho alikuwa yupo tayari kwenda umbali mrefu sana kuliko kwenda pale Ninawi ambapo palikuwa ni karibu sana, akakimbilia Tarshishi umbali wa karibia maili 2500. Na maandiko yanazungumza katika mstari ule wa 3 kwamba alikuwa yupo tayari kuchukua merikebu hata kulipa nauli. Na inanikumbusha kuhusiana na mtu mmoja anaitwa Haman. Alipokuwa anataka kuona taifa la Israeli linaangamizwa, katika kitabu cha Esther sura ya 3 mstari wa 8, akamwambia mfalme kwamba kama fedha ni tatizo, mimi nipo tayari hata kutoa fedha kwa ajili ya kuhakikisha taifa hili linaangamizwa. Na tukisoma ile sura ya kwanza yote mistari inayofuatia pale, tunakumbuka habari inayoendelea pale kwamba Mungu anamwacha Yona akimbilie huko Tarshishi, lakini akiwa katika ile safari, mstari wa 4 unanifurahisha sana unavyozungumza, anasema kwamba lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Kwa hiyo ule upepo ni Bwana aliruhusu uende. Na mstari wa 17 unanifurahisha pia, anasema Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3 mchana na usiku. Kwa hiyo Mungu aliporuhusu ule upepo, alikuwa pia ametengeneza namna ya kumhifadhi Yona. Na Mungu aliyafanya haya ili kumfundisha Yona juu ya ukubwa wa rehema na neema zake.
Badiliko kamili. Total Transformation.
Sasa ukisoma sura ya pili utaona ni maombi ya Yona. Yona anamwomba Mungu akiwa mule ndani ya tumbo la samaki, na baadaye Mungu anaruhusu yule samaki amtapike Yona katika nchi kavu baada ya siku 3, na Yona anatoka. Sasa Mungu anamwagiza tena kwa mara ya pili kwamba arudi Ninawi kwenda kupeleka habari za toba kwa ajili ya ule mji. Sasa Yona anapita Ninawi, anaanza kuhubiri. Sura ya 3 inazungumza hivi, anaanza kuhubiri, anaanza kuongea kwamba watu wabadilike. Na kinachonifurahisha zaidi ni namna ambavyo wakazi wa mji wa Ninawi walipokea ile habari, wakaipokea katika hali ya toba ya kweli, na wakachukua hatua kwa ajili ya kufanya toba. Na ukisoma pale maandiko katika sura ya 3 yanasema kwamba Mungu akawasikia kwa sababu walifanya matendo ya toba au walifanya toba. Kwa hiyo Mungu akaurehemu ule mji. Nataka nisome sura ya 4 ambayo ndio sura ya mwisho ya hichi kitabu, kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko anasema hivi, anasema lakini jambo hili lilimchukiza Yona sana, naye akakasirika, akamwomba Bwana akasema, nakuomba e Bwana, sivyo hivyo nilivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu? Hii ndio sababu nalifanya haraka kukimbilia Tarshishi, kwa maana nalijua ya kuwa wewe umungu mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, umwingi wa rehema, nawe waghairi mabaya. Basi sasa, e Bwana, nakuomba uniondolee uhai wangu, maana ni afadhali nife mimi kuliko kuishi. Naye Bwana akasema, je, unatenda vema kukasirika? Je, unatenda vema kukasirika? Utaona kwamba sura ya kwanza mpaka ya tatu ambayo, mstari wa kwanza mpaka wa tatu ambao tumeusoma unaonyesha kina cha chuki ya Yona dhidi ya mji ule wa Ninawi na wakazi wa Ninawi. Anasema kuliko kuwaokoa wakazi wa mji ule, ni bora mimi nife kuliko kuwaokoa wale. Kwa hiyo utagundua kwamba kilichokuwa kinamtesa Yona zaidi ni chuki alionayo Yona dhidi ya wale watu. Kwa hiyo ndio ilikuwa mentality pia ya Yona. Alikuwa yupo tayari kwamba Mungu atambulishwe kwamba ni Mungu wa rehema, ni Mungu wa neema, lakini sio kwa watu wengine, ni kwake yeye tu na taifa lake na si vinginevyo, kitu ambacho Mungu hakuwa tayari kukifanya. Sasa ukisoma mstari wa 5 kuna demonstration moja ya msingi sana Mungu anamfanyia Yona ili kumfundisha Yona juu ya kina na kimo au ukubwa wa neema yake na rehema zake kwa watu wote, sio tu wale wanaomjua, lakini pia hata wale wasiomjua. Maandiko yanasema hivi, ndipo Yona akatoka mjini akaketi upande wa mashariki wa mji, akajifanyia kibanda huko, akakaa chini yake uvulini, hata aone mji ule utakuwaje. Na Bwana Mungu aliweka tayari mtango, akaufanya ukue juu ya Yona, ili uwe kivuli juu ya kichwa chake na kumponya katika hali yake mbaya. Basi Yona akafurahi sana kwa sababu ya ule mtango. Lakini siku ya pili kulipopambazuka, Mungu akaweka tayari buu, nalo likautafuna ule mtango ukakatika. Basi ikawa jua lilipopanda juu, Mungu akaweka tayari upepo wa mashariki wenye hari nyingi, jua likampiga Yona kichwani hata akazimia, naye akajitakia kufa, akasema, ni afadhali nife mimi kuliko kuishi. Mungu akamwambia Yona, je, unatenda vema kukasirika kwa ajili ya mtango? Naye akasema, ndiyo, natenda vema kukasirika hata kufa. Bwana akamwambia, wewe umeuhurumia mtango ambao haukuufanyia kazi wala kuuotesha, uliomea katika usiku mmoja na kuangamia katika usiku mmoja. Na mimi je, haikunipasa kuhurumia Ninawi, mji ule mkubwa ambao ndani yake wamo watu zaidi ya 120,000 wasioweza kupambanua katika mkono wao wa kulia na mkono wao wa kushoto, tena wamo wanyama wa kufugwa Wengi sana. Na hivi ndivyo namna ambavyo Mungu alimfundisha Yona kwamba rehema zake sio tu kwa ajili ya watu ambao wanamjua, lakini pia ni kwa ajili ya watu wote.
Badiliko kamili. Total Transformation.
Sasa nikiwa namalizia kabisa somo langu, nataka nisome kitabu cha Galatia sura ya kwanza mstari wa 22 mpaka 24.
Nitarekodi.
Anasema, lakini sikujulikana uso wangu na makanisa ya Wayahudi yaliyokuwa katika Kristo, ila wamesikia tu ya kwamba huyu aliyetuudhi hapo kwanza sasa anaihubiri imani ile aliyoiharibu zamani, wakamtukuza Mungu kwa ajili yangu. Huu ni ushuhuda wa Paulo anatoa kwamba nilipokuwa nimeokoka sikutaka watu wanijue hata uso wangu kwa sababu ya mabaya ambayo nilikuwa nikiyafanya, lakini watu walipofahamu kwamba yule aliyetesa kanisa sasa ameokoka na anaihubiri Injili, anasema wakamtukuza Mungu kwa ajili yangu. So nataka kukuachia ni kwamba unaweza ukamtukuza Mungu kwa kumrehemu adui yako, kwa kuwarehemu adui zako. Mara nyingi tumekuwa tukiwa na mentality kama ya directors wa movies kwamba ili upande A upate ushindi lazima upande B uangushwe au uanguke chini. Lakini Mungu hayupo hivyo. Mara nyingine ili akupe ushindi anaweza akamrehemu adui yako au akamwokoa adui yako. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa kwa Yona. Hakutaka kuona Ninawi ukirehemiwa kwa sababu alikuwa ni adui zake, kwa sababu hakuupenda, kwa sababu alikuwa nazo sababu zake binafsi za kwa nini hataki Ninawi urehemiwe. Kwa hiyo akataka ili yeye afarijike na aonekane ni mshindi, basi Mungu auangamize Ninawi. Lakini Mungu hakufanya hivyo. Kama sehemu ya ushindi akauokoa Ninawi, kama ambavyo Mungu kama sehemu ya kulipa kanisa ushindi akamwokoa Paulo ili kanisa liweze kupata ushindi. Asante sana kwa kunifuatilia. Naitwa Pastor Sam Gripper. Mpaka wakati mwingine, usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ili uweze kuwa wa kwanza kupata mafundisho mengi kila mara yanapotoka.